Nataka niongee na serikali. Serikali isitufungefungie makanisa huko. Mbona Katoliki wafungage jamani? Natuzalilisha. Mbona mfunge Katoliki? Tumesikia juzi Katoliki wametoa waraka mzito, wameamuru muachilie wafungwa si nini na nini. Mbona mwafunge makanisa yao? Mnafungaje kanisa? Unawekaje upinde kanisa watu wasali? Wewe una akili timamu? Wewe una akili kweli? Ukisikia wewe kama ndio mkuu wa majeshi au sio ya IGP kanisa lako limefungwa hivyo utasikiaje moyo? Tunaenda pale kanisa Katoliki tumefunga, msiingie Katoliki wote hapa. Vile ambavyo mnawavumilia Katoliki wakiwatukana, sina mwavumilie hivi. Sio mnaonyesha udini, si mnawavumilia. Mnatafuta namna ya kumshika mzee upako mwenyewe. Upinde, bwana we, mambo gani haya mnafanya? Mnawekaje upinde kwenye makanisa? Nyie mkimshika Gwajima tu mwenyewe. Mimi naongelea kufunga kanisa. Kwa nini mnafunga kanisa? Nyie tafuteni namna huyo huyo mtumiwa wenu. Waacheni watu waendelee kusali. Wale wanaosali ni innocent. Kamateni huyo huyo tu.
Mimi nimesimama mahali hapa nikiwa na uchungu, uchungu kutoka moyoni, na kuomba mama yangu Samia, kama unanisikiliza, unisikilize na uchukue kilio changu. Mimi kama mwanamke nimekulia katika kanisa la Baptist Makwale, nikiwa pale najua hizi kokoa nimezikuta. Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 11, tulikuwa kanisa zima tunachuma pale kokoa. Baadaye wakaja maaskari wakatukamata, wakatupeleka kituo cha polisi Ipinda. Baadaye wakatuleta mahakamani. Ilikuwa jana tumesomewa hukumu kwamba tukafungwe twende Tukuyu, wakati tunachuma kokoa za kwetu ambazo tumeachiwa na wazazi wetu, tumeabudu pale muda mrefu. Tumesomewa kifungo miezi 5 nikakae Tukuyu bila kosa. Hivyo mama yangu Mama Samia, nikiwa mwanamke mwenzio, nimeamua kuabudu. Naomba uje hapa Makwale ukiwa kama rais utusikilize. Kanisa la Baptist Makwale tunateseka, tunateseka mama, na watu tusiowajua. Kwa nini mimi nisomewe kifungu wakati sijawahi iba? Leo hii nasomewa mahakamani kwamba nimeiba, niende Tukuyu nikafungwe. Jana nakuomba Mama Samia, mawaziri mtusikilize, tuabudu kwa huru kama wengine wanavyoabudu.
Polisi tulitegemea kwamba ni usalama, lakini kumbe sio usalama, umekuwa ni janga. Polisi yetu ya Kyela imeweza kututisha kila wakati, hatujui tunapokwenda tuende wapi. Wametufungia barabara hii ya kutoka pale kanisani kwenda kwa makazi ya watu. Tumejaribu kutoa taarifa, lakini polisi wanahusika. Tunazungumza kwamba wanahusika kwa sababu hata kokoa hizi tunaona wanakuja kuchuma hapa polisi. Tuna shida. Mwenyekiti wa kijiji chetu cha Katela anatishiwa kila dakika. Kwa hiyo anashindwa kufanya mambo yake ya maendeleo. Na sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi. Sidhani kama Katela tutafanya uchaguzi. Tuna matatizo makubwa sana. Kama wamefunga kanisa, basi wangefunga hospitali pia. Hivi tunapokwenda tuweze tukatibika hospitalini.
Tarehe 9 tumefanyia tukio, tarehe 10 jeshi la polisi na msafara mkubwa wa wale wachungaji wakaongozana kwenda kulifunga kanisa.
Tunateseka wananchi wa Katela, tunaumia, tunauawa. Wanaokuja kutunyang'anya kwenye ardhi yetu. Tunaomba utusaidie, utufikishie kwa mama. Tunachokiomba lile kanisa, kile kiwanja wanachokung'ang'ania kenye thamani ya hela, watupe Watanzania tukitumie sisi wenye nacho wananchi. Ndio hilo la kwangu.
Nataka kubaki kwenye imani tuitakayo. Hatutaki tulazimishwe kubadilisha imani ya kwetu. Tunataka tubaki kwenye imani tunaitaka.
Hoja ninayotoa ni kwamba kufuatia barua hii ambayo nimepata kutoka serikalini, hoja yangu ninaitoa ya kwamba tunaiambia serikali, sisi kama jumuiya kuu tunabaki kama jumuiya kuu chini ya uongozi wetu, kiongozi wetu mwenyekiti Mchungaji Nicholas Rusele Nzela na safu yake mpaka pale ambapo tutaona inafaa, na kama ndivyo na tunasema tunakubaliana, basi tunyoshe mkono na kwa kusema ndio. Katibu, nimemaliza.
isiingiliwe na mtu yeyote. Hawa viongozi wenu kuna jambo hawalifahamu kidogo, nimejaribu kuwaelimisha, lakini wengine ndio wameelewa.
Ndio,
Ehe. Unajua huyu mtu alipotoka ndiye alikuwa mwenyekiti wa jumuiya, huyo aliondoka ndiye akaiba kila kitu, kwa hiyo akaiba na hela zote za jumuiya kuu.
ndio, ndio,
Mimi ndiye Askofu William Mwamalanga. Walipewa kila kitu, walichukua fedha. Unajua fedha ni jibu la mambo yote. Wasaidizi wake walitushauri jambo moja tulifanya, ndio hilo linalozua la hela.
ndio,
Sasa jambo la hela la kumpa mtu si jambo dogo tu, unampelekea kama maharage hivi, anaweza akakugeuka mwenyewe ili apate sifa, akasema askofu alikuja kunipa hela. Kwa hiyo nayo nimekwenda nayo, lakini nashukuru nimefaulu. Barua ambayo tunaitaka kwake ni kutaka kila watu waabudu watumie jumuiya kuu iendelee kutumia ibada zake kwenye makanisa yake, isiingiliwe na mtu yeyote.
ndio,
Unajua huyu mtu alipotoka ndiye alikuwa mwenyekiti wa jumuiya, huyo aliondoka ndiye akaiba kila kitu, kwa hiyo akaiba na hela zote za jumuiya kuu.
ndio, ndio,
Ehe, kwa utaona tu sasa mimi nikaunda kamati tukatembea kila mikoa, kila alikochukua. Kwa hiyo IGP akasema kwanza, kabla ya barua hii barua ya kwanza tuliyompelekea viongozi wa makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali, alikuwa hajaijibu. Akasema tusubiri, kwa sababu sisi tumeomba mali zilizokuwa za jumuiya kuu ambazo MANASE anayejiita kanisa la Wabaptisti azirudishe zote kwenye jumuiya kuu.
ndio,
Huku wameelewa vizuri, na hasa kikao cha leo kimekuwa cha bora zaidi. Sasa nilitaka nijue kule Kigoma Kasulu,
ndio,
wale watu walikuwa wamekamatwa waliachiliwa?
ndio, sawa,
Maanake IGP alisema wote waachiliwe na warudi kwenye makanisa. Tulitegemea kuna mtu alikuwa anatufanyia mpango ambaye ni polisi msaidizi wa huyo mkubwa. Sasa akasema anataka hicho. Sasa hicho alisema yeye tumpelekee hiyo milioni 2. Sasa wenzangu mimi wakaniletea 1,500,000, sio 5 milioni kama ulivyoniandikia. Nikabidhiwa 1,500,000. Sasa imekuwa kwenda rudi Dodoma, rudi mfuatilie, lakini alipozipokea nilikuwa na kazi sasa, maana nilimpa msaidizi wake, nikawa na juhudi ya kufuatilia, je, ameziona? Na ikawa kazi, lakini akakiri kwamba amezipokea. Sasa akaniambia mambo mawili, akaniambia askofu, mimi sina shida na hilo, ila sasa hii barua ya kwanza ambayo ulituandikia polisi kwamba mali za jumuiya zirudi kwenye jumuiya, tulikuwa hatujaijibu.
ndio, ndio,
Sasa nikae na wasaidizi wangu siku mbili, alafu hii barua niwaandikie. Kwa hiyo nikamwambia huu mkutano wa jumuiya kuu wanaotaka kuufanya, kuna watu wanawasumbua.
ndio,
Akasema hakuna atakayewasumbua, huu mkutano wa jumuiya kuu ufanyike na jumuiya kuu, kwa sababu jumuiya kuu hakuna aliyeifuta.
ndio,
Kwa hiyo waambie na kina mama wenzako, hakuna aliyeifuta jumuiya kuu. Jumuiya kuu ithibitishwe, itangazwe, na mkutano unaokuja wa jumuiya kuu ndio utawatangazia wanajumuiya wa Baptist kwamba iko hai.
ndio, okay,
Kwa hiyo nendeni kesho kwenye makanisa. Hilo la Kagera najua tulishalimaliza, palikuwa na tatizo hapo, tulishalimaliza, lakini kuna hilo la Mwanza tumelimaliza.
ndio.
La Kasulu ndio sijapata nani jibu. Lakini bahati nzuri, unajua vitu vya mtu, watu hao wakubwa kwenye serikali, namna ya kwenda nao sio wale wanavyodhani, wale walivyosikia tumetuma basi siku hiyo aandike barua. Haipo hivyo. Hata andikaje barua mbona, yani mpaka nikaona oh, ndio maana wamekuwa wakinyanyasa jumuiya kuu, kwa sababu walikuta viongozi wenyewe hawajui. Na nashukuru kabisa kabisa, hata kule Tukuyu jumuiya kuu wameniambia leo kule Tukuyu Mbeya kwamba yule mtu aliyetaka kuchukua ile eneo ameliachilia, ile ardhi ya kwenda Kyela ameiachilia. Kwa hiyo mwambie katibu mkuu mambo yako vizuri, haitakufa.